Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, mu'min idha hadharahu almautu bushira biridhwanillahi wa karamati. Mu'min anapofikiwa na dalili za kifo chake, anapoona ishara ya mauti yake, hubashiriwa juu ya radhi za Mwenyezi Mungu juu yake na ukarimu wa Allah subhanahu wa ta'ala atakaokutana nao. Falaisa shay'u ahabbu ilayhi mimma amama, hakuna katika jambo analolipenda linalomfurahisha kama lile lililosimama mbele yake, nacho ni kile kifo chake. Fa ahabba lika Allahi, anapenda kwenda kukutana na Mola wake. Wa ahabba Allahu likaahu, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anapenda kukutana na mja wake. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika wanadamu hakuna katika kitu ambacho sisi kinatutisha na tunakiogopa kama kifo. Huku ni kutokana na vitendo vyetu tunavyovichuma kwa mikono yetu. Ili tuwe hatuchukizwi na kile kifo chetu, turekebishe matendo yetu, ili wakati wa kifo chetu tufurahishwe na yale mauti yetu, turekebishe matendo yetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala asitufishe isipokuwa ameturidhia, na atujalie mwisho mwema wakati wa mauti yetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.